Eh?
Ni video ya mwanamke fulani akizungumza, actually ni mama akizungumza na kulalamika kuhusiana na mtoto wake wa kiume. Hebu msikize huyu mama akiongea, eh?
Nisaidie. Kujeni mnisaidie kutoa kijana kwa nyumba. Ako kwa nyumba, hana kazi, hana bibi. Hawezi oa kwa sababu hana kazi. Amespecialize na IT, ametafuta kazi tangu atoke university, hajapata. Kujeni tu mnisaidie kumtoa kwa nyumba, mwenye ako na kazi anaweza mpea.
Huyu nataka niilete sasa nyumbani kama unatusikiza sasa hivi. Huyu ni mama ambaye anazungumzia kuhusu mtoto wake wa kiume ambaye anasema huyu mtoto wa kiume jamani, kufikia sasa bado anaishi kwangu, ako na miaka 38, 38 years old, bado anaishi kwangu, hana kazi, hana mke, yani anataka tu mtu amchukue ampatie kazi aondoke. Okay, mambo ni mawili hapa.
Okay.
Jamaa ana kazi, kwa hivyo hawezi mlaumu, hana kazi. Nitatoka kwa nyumba ya mamangu niende wapi? Sina kazi. Ako na miaka 38, hana mke kwa sababu hana kazi. Nikakaa nikajiuliza, wewe ni mwanaume, hata kama una kazi, unajua mwanaume ni kujiaminia tu na kutoka.
Najiaminia namna gani?
Mwanaume ni kujiaminia na kutoka. How can you be a man and you're comfortable in your mother's house? Okay, wewe argument yako ni kwamba sina kazi, nitatokaje kwa nyumba ya mamangu? Lakini inakuwaje uko na miaka 38 bado uko kwa nyumba ya mzazi wako, tena mamako?
What is the problem with that? Eh? Shida iko wapi? Hata 40, wewe unasema 38. Hata 50.
Eh?
Yeah.
Hata pia mimi sioni tatizo. Kwa sababu
Ngoja kidogo. Nyinyi wawili hamuoni tatizo
Hakuna shida yoyote.
Aya, wewe
Mwanaume ako na miaka 38 bado yuko kwa nyumba ya mamake mzazi.
Wewe kwa mama yako bado ni mtoto.
Unataka aende wapi? Yeah.
Hilo ambalo litabaki milele na milele. Utabaki kama mtoto kwanza. Alafu kitu cha pili, haimaanishi ati unaona kabisa hapa kwa mama nkiamka, mkate ndio huu umepakwa siagi, chai ndio hii, ugali ndio huu, omena ndio hizi, Kwa nini niende nikatafute tu mateso ati kwa sababu mimi ni mwanaume na niko na miaka 30 ndio nafaa nitoke?
Yeah. Kabisa. Mayai ndo haya. Ai. Hakuna tabu.
No, nikitoka kama mama yangu ataniambia mimi siwezi tena kukumudu, nitatoka nikahangaike. Lakini mama yangu hajasema ameshindwa.
Okay, nataka
Hajashindwa kunilisha, hajashindwa kunivisha.
Na amekubali, kijana hana kazi.
Na amekubali. Na sio mama ya mtu, ni mama yangu.
ladies,
Yes.
ladies,
Kwani kuna shida gani?
What is the problem with that?
ladies, mnasikia sample ya wanaume ambayo tuko nao sasa hivi ni hawa.
Hapana,
No.
Mwanaume ambaye hana haya kutulia kwenye nyumba ya mamake.
that is unnecessary pressure. Yeah.
Unaona hizo ni pressure ambazo tunajipea sisi kwamba Biblia imeandikwa kwamba ukifika miaka 30 utoke kwenu.
No, sugar. Ngoja sugar.
Ama Qurani imeandikwa mahali?
Ngoja, uko serious?
Hakuna mahali imeandikwa.
Niko serious.
Ah ah, ngoja, ngoja kidogo sugar.
I am very serious, imagine.
Are you serious ama unaongea tu kwa sababu ya kuongea?
Mimi nakwambia, unaona, mimi kwetu mama yangu hakuwahi niambia toka, unaelewa, wala baba yangu.
Mungu wangu we. Hey.
Mimi tu nile chakara chakara zangu ndio nikajipata nimefika mpaka Nairobi kutafuta tu, lakini hakuwahi niambia.
Yeah.
Na mpaka leo nikisema narudi nyumbani, mama yangu atanipokea na mikono miwili na nitaishi na nitakula.
Wacha Chris, usijifanye ati hapa uelewi.
Yes.
You are a father of girls.
Yeah.
Wacha nikulete nyumbani.
Yes.
Labda God forbid.
Ehe.
Ifike labda 50 years, unajua Kavilinge labda amekuwa independent woman. Na unajua independent women siku hizi bana, ana mbwembwe sijui lazima aolewe ama nini.
Ah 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 ah.
Yes.
Anaweza amua tu mi bana natulia kwa dadi.
Natulia kwa dadi.
Huyu ni mtoto wangu wa kike na hata nishamwambia kabisa, nikwambia my daughters. Hapa sijawafukuza.
Sasa
Ndio.
Those are girls.
Ai, what's the unajua hii ndio unnecessary pressure mnapatia watoto wa kiume hapa
Hao ni watoto wa kike bana. Hawa we mama
Kabisa
nje.
yangu we.
kabisa kabisa.
Kwani what's the difference between a boy child and a girl child?
E bwana msikilizaji, unasikia wanaume wawili wanasema hamna shida,
Eh.
No, there's no difference, my brother.
mwanaume ako na miaka 38 anatulia kwa nyumba ya mamake, sawa? No.
Yes.
Do you know at what age nilitoka kwa nyumba ya mamangu?
Me eh.
Do you know at what age?
That is you.
At 18.
Chris, why do you reason like, why do you reason kama mzee wa miaka sijui miaka mingapi?
Let me tell you, at 18, sikiza ndugu yangu, wakati ambapo mimi nimemaliza,
Ana reason pia Kiafrika na kinyuma
Ana reason Kiafrika sana.
no, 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 no.
nyuma sana bro.
Come on, bro.
Miaka 18 mimi tayari nilitafuta kazi ya ualimu.
Ulifukuzwa?
Eh.
Ulifukuzwa?
Mimi ni mwanaume bwana.
Kwa sababu sasa, kwa hivyo wewe ni mwanaume ndio tufanye nini?
Sasa unaona umejiwekea kwamba you have to suffer because you are a man. No. That is your mother, that is your family. What is the importance of family?
It is, it is, it is, it is my, ni jukumu
Wakushikilie Vizuri nenda, la hujakuwa vizuri tulia kwa mamii.
Tulia hapa.
Jukumu langu kama mwanaume kuhakikisha kwamba natoka, nang'ang'ana, napambana, nateseka ili nipate nimlinde mamangu.
Mimi mahali ambapo nitakataa labda ingekuwa huyu jamaa hatoki kutafuta, kujaribu.
Ameoa. Yeah.
Kama anaenda kujaribu inakataa.
Okay.
Huyu mshenzi anatafuta pesa ya kazi ya IT, mshenzi siende atafute kazi kwenye mjengo wa affordable housing.
Ona akili hizi. Ona akili
Mpaka
Wewe unakuja
hizi.
unamuita mshenzi.
Ona
kuandikwa kazi ya IT, mshenzi
Sasa mimi
akili hizi.
sana huyu.
sasa reason ya wewe
Angalia. Unajuaje kwamba hajatafuta hizo za mjengo? Inaweza kuwa ametafuta na zimekataa.
Bwana.
Unaelewa?
Chris, maisha ni ngumu hapa nje bwana.
Bwana, wewe hujaifanya kazi za chini chini wewe?
Nimefanya.
Wewe hujaifanya kazi za chini chini?
Nimefanya definitely.
Alafu
Lakini haimaanishi kama nimefanya kazi za chini chini lazima nihame.
shenzi sana huyu jamaa.
Haimaanishi lazima nihame. Sasa niende labda.
Huyu anafaa kupigwa viboko vingi sana.
Hakuna.
Sugar boy, utamfukuza Zamunda hata kama amefika miaka 38?
Hata akifisha miaka 50, dadi ishi.
Alafu anakuja na
Yeah.
Kula.
Zamunda anakuja anamtongoza Kavilingi.
Oh, kwani kuna shida gani?
Tampiga mangumi mengi sana mtoto wako wewe. Mtamwona Zamunda kwangu nitampiga mabomu.
Mapenzi haina shida yoyote.
Hey, nitampiga mangumi. Simuone Zamunda kwangu kama anaishi kwa mamake bado.
Si atakuja kwangu na oishi kwa swimming pool.
Alafu, oh, me I'm called Zamunda.
Kwani tatizo liko wapi?
Oh, I want to take your daughter and take it to my father.
Yeah.
Kumbafu nitampiga.
Babake ako na range hapo na kuna swimming pool.
Si ndio?
I don't care.
Kwa nini kuna shida gani?
Tena hata akiwezekana kae hapo kwako Chris.
Yesu wangu wewe.
Huyo msee tunamjaji kwa sababu labda ni familia ya kawaida ya Kikenya, unaelewa?
I will judge him because
Lakini sasa hivi tuseme mtoto wa tajiri fulani, labda kama wa Rigathi ama mtoto wa Hasani Joho ama mtoto wa William, akiishi kwa, unajua haina shida kwa sababu jumba ni kubwa, mnaona tu this is home, hakuna room yake.
Yeah.
Lakini kwa sababu sisi tunaishi 3 bedroom, umechukua room moja, mamako ako na moja, sister yako ako na moja, unaonekana wewe na yeye miaka 30 unafaa utoke.
Okay. Hebu nikuulize wewe uko 38 years.
By the way, speaking about that, Goja, Chris, speaking about that,
Okay, ukipata demu unamleta kwa mamako?
Kuna respect fulani, kuna vitu fulani ambavyo huwezi vifanya. Unaelewa? Mimi nimetoka kwetu tuseme na miaka, bado sijatoka kwetu. Siwezi sema hata nimetoka.
Umetoka na nikakuona kwenu tena wewe.
Kwa nini? Mimi mpaka leo nikienda home mimi nalala kwa mama yangu.
Usiende kwenu. Kwa nini?
Kwa sababu ni nyumbani. That's my mother, that's my home.
Ni nani hapo kwa
Hupo ndio kwetu.
na hajafanikiwa kujenga, unataka sasa
Sijafanikiwa kujenga.
Mnakula pombe sana huku.
akalale hoteli?
Hata.
Ai, hapana Chris, sasa hizo ni judgments zako tu.
Hizo sasa, unaona, wacha nikwambie.
No, I will judge this one. I know him.
You know, you're judging him for nothing.
I will judge him.
You are judging a person.
Yeah.
Unajua mtu mwenye huwa atumii labda nini, huwa anaona wengine wamepotea. Na namuelewa sana.
Mimi sitakubali.
By the way, umegusia point moja.
Sitakubali.
Niko na rafiki zangu wawili, sons of a very prominent politician.
Yes.
The firstborn I think is around almost the same age at 38.
Okay.
The second born ako almost 30 something, 35.
Okay.
They still live in their father's house to date.
Na kuna mtu anampatia lawama kwa sababu ni wa kidosi.
Hakuna mtu anampatia lawama. In fact, kitu aliniambia babake hata wataki wahame kwa hiyo nyumba.
Asi ndio?
You see?
Sasa mimi kama mimi kwetu tayari sisi sio matajiri, lakini baba yangu ana nyumba ya room 7. Sisi tuko watatu.
Ai.
Hai, sasa nijenge tena.
Ujenge sasa unalala tu hapo.
Sasa si ninachukua room 2, brother yangu ana room 2, sister yangu ana room yake moja.
Sasa unahama unaenda wapi?
Ya nini sasa nitoke pale? Ile jumba lote niache tu mama na baba room 7. Kwa nini?
Wacha tukae hapo hapo. Namba ya simu ni 0719 012 700.
Hata kabisa 60.
Kuna perfect age ya kuhama kutoka nyumbani?
Of course.
For as a man.
Gani?
Wewe kama mwanaume ukifika 18
Is it air? Yeah, wacha tusikie pia anasemaje
Wacha
anza kutafuta
Wakenya.
tusikie.
mikakati bwana.
Wacha tusikie.
Wacha tusikie Wakenya anasemaje. Kuna as in mwanaume kuna age fulani ikifika lazima utoke nyumbani.
Hello.
Hello.
Hello, Suli.
Yeah.
Good.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Umesema Chris amesema aje?
Ana
Chris ati anasema kijana wa miaka 18 tayari ahame nyumbani, hata kama ni kutafuta kazi ya nini aende ajitegemee huko.
Kwani kwa wazazi uliambiwa unafukuzwa na ulizaliwa hapo?
Hapo sasa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mzee kutoka Kapsabet.
Wewe unataka kwa wazazi mpaka umri gani wewe?
Yeah.
Sugar boy, Sugar boy.
Hata kifo.
Okay, what kind of man are you?
Hakuna mahali iliandikwa kwa Biblia ati ukifika miaka
Hakuna mahali kwa
Asante,
Wewe ni
Biblia
30 unafaa kutoka kwa
mwanaume aina
imeandikwa.
boma.
gani wewe?
Nyinyi ndio
Hakuna maandiko.
Ajua Chris,
Sisi tunafuata maandiko na maandiko hakuna mahali nasema ati toka kwa wazazi.
Mungu wangu wewe.
Hawa ndio wanaua vijana wetu na depression.
Chris.
Hawa wazazi kama Chris wanakufa na depression vijana wetu hapa nje.
Kabisa, mnapea pressure vijana.
Good morning.
Ewe.
Morning too.
Yes, Mr. John.
Ni John nikiwa maeneo ya Nakuru. Mimi nasema kuna ile age yenyewe tu itafika hata ukiwa mtoto wa kijana, Wewe mwenyewe unaona hii age yangu inikubalishi kukaa nyumbani. Unatafuta tu, unatoka tu unatafuta hustle yoyote ile.
Ikipatikana alhamdulillah toka. Ikikosekana
Wacha malize.
Ikikosekana tu unatulia tu kidogo, unajituma tu. Kuna ile tu unajua mimi ni boy child, sawa, kuna ile tu unajaribu hustle yoyote ile, usiangalie masomo uko nayo.
Ndugu, uko na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 27.
27, unaishi bado kwa wazazi?
Hapana, mimi niko hapa Nakuru mjini najitafutia, nafanya boda boda.
Ni pressure. Wewe alhamdulillah amepata boda.
Uko sawa? Hakuna alhamdulillah, wewe toka hapa bwana.
Yule mwenye amekosa mtamfanya awe mwizi, mtamfanya afanye maovu ili mradi tu anasema siwezi enda kwa wazazi.
Hello, Sugar Boy.
Wewe.
Yo.
Inakuwaje?
Huyo ni Githenya kutoka Hirititi Mboroa.
Ehe.
Karibu.
Hii jamaa bwana, huyu hata anaonekana huyu ni kama mjinga sana. Kwa sababu mjinga miaka 30 kwa mama yake.
Mjinga saitan.
Huyu anatakikana atafutiwe wanaume 5 hivi. Apelekwe pahali panajengwa nyumba ya mawe, akoroge wheelbarrow kama 30 hivi. Akichapwa viboko mbaya sana. Na
Anafaa kupigwa viboko ngapi saitan?
anatakikana kila siku viboko 10 ndio ajue kazi, kwa sababu huyo anajifanya mjinga.
Sai kabisa. Shanzi sana. Wapi Atwoli na mtaji sasa hivi? Atwoli, where are you?
Hello.
Hello, good morning.
Sugar Boy na Zuli na Chris.
Yeah.
Habari mstudio.
Safi kabisa.
Huku na visa miaka 18 na jenga ya nyasi. Ukiwa unaenda tu hapo wote tunatoa nyasi.
Imagine.
Nyasi
Inaitwa Isimba, si ndio?
Hizi ni pressure.
Wawili.
Isimba kakeje.
Pressure.
Kasimba.
Pressure hiyo.
Kwetu kwa Waluya ukipiga chinyimba, yani ukienda kutairishwa tayari unatengeza isimba yako kando.
Pressure bure hiyo, pressure.
Ni sawa, lakini unaona hizo ni mila ambazo hatufai kuziendekeza.
Sio mila hizo. Wewe ni mtoto wa kiume bwana. You are supposed to
Mimi
Ni wapi imeandikwa kwamba mwanaume lazima atoke?
start your home. Wala shuga nyamaza.
Na simu kibao sana, lakini muda.
Mimi Sugar, ambia Sugar nyamazi, tutakosana sasa hivi.
Hapana, hata kama utampiga makonde sawa.
Ambia Sugar nyamaze. Tutapigana sasa hivi. Ambia Sugar nyamaze
Hebu
Hii ndio
mimi.
tushike.
pressure ambazo zimewekwa na Waafrika.
Si ndio? Si ndio?
Oh, nyinyi wazungu.
Hello, Abel.
Hello,
Yeah.
Huyu ni Abel Quipsang, ukipenda muite King Quips kutoka NWC Kitumeni.
Yes, Abel.
Karibu Abel.
Ehe.
Bwana, kama mwanaume inastahili kutoka kabisa.
Haya, asante Abel, eh?
Sikiza Queen Belinda ananiambia ati east or west home is the best.
Mimi
What is that?
yeah, East or West home is the best. By the way, mimi nataka nitengeze, hata kama sitatengeza pesa nyingi sana, watoto wangu mpaka ile siku watasema dadi, tuko sawa saizi, tunaweza kwenda kujitegemea, nitawaachia ulimwengu.
Yes.
Watoto wa kiume no, watoto wa kike sawa.
Si ndio?
Ai,
Hiyo ni pressure sasa unaekea mtoto wa kiume.
si ndio?
Kwa sababu yeye ako,
Kwa sababu wewe ulianza miaka 18 kuwa mwalimu, sasa unataka kuwekea pressure watoto wa kiume hapa. Wewe
Lazima mtoto wa kiume
Na
kwenda zako Chris,
ajitume.
kila mtu ana bahati yake.
si ndio?
Wale ambao watapata ajira miaka kadhaa, wengine inakataa.
Bwana, nyinyi wanaume aina gani nyinyi?
Ai,
Unaona, usiwahi kuona mtu ni mvivu ati kwa sababu wewe umebarikiwa.
Ewe.
Very true, very true.
Unaelewa? You never know that struggle.
Hakuna ndugu yangu, hakuna baraka.
Usione ati jamani mzee. Unaona kama Githenya alivyosema, apigwe achapwe, anamuona mvivu.
Ah, sasa hii ni nini hiyo?
Ni kwa sababu wewe Mungu amekutunuku, amekubariki mbele yake, haimaanishi kwamba huyu jamaa ni
Yeah. Ehe, sasa unaona kila mtu ni mjinga.
You guys
Hapana, hapana,
mjinga, ni mvivu.
msibadilishe topic. Wewe kama mwanaume, mtoto wa kiume ni kujituma.
kila mtu ako na wakati wake.
Mwanaume ni kujituma.
Nani amekwambia hatujitumi Chris?
Na uwezi, kwa nini? Kwani huwezi jituma ukiwa home?
Unakaa kwa mamako kivipi wewe?
Huwezi jituma ukiwa nyumbani?
Unaweza jituma?
Hauwezi.
Kwa nini?
Wewe ni nani?
Yeye kila siku amekwambia mama, anakwambia anatoka, anaenda kutafuta, inakataa, anarudi home.
Hata nakuhakikishia, naweka wazi, hakuna mtoto wa kike ambaye ananisikiza sasa hivi, hakuna mrembo hata mmoja ambaye ananisikiza sasa hivi anaweza kutoka na mwanaume ambaye anaishi kwa mamake. Hamna.
Sasa kwani una date mimi ama una date nyumba ya mamangu?
Hapajawahi kuwa. Hapajawahi kuwa.
Yaani sasa hivi useme mama yangu mimi ni Esther Passaris, kuna demu atankataa?
Hawezi.
Na anaishi kwetu.
Haiwezi.
Mama yangu yani mimi bana ni
Mama yako ni Millicent Omanga.
namwambia twende home. Kwa nani? Kwa Millicent Omanga ndio mami.
Yeah.
Geti ndio ile inalindwa pale jamani na JCU.
Mamangu ni Rachel Ruto. Hata kama niko kwake utanikataa.
Niko atakataa kweli.
We wacha story yako wewe.
Mama yangu ni Margaret Kenyatta.
Pokea simu ya mwisho bwana.
Wewe unasemaje?
We Chris, namna gani bana wewe?
Ni
Chris.
Yes baba.
Huyu ni Douglas Alodwa.
Karibu sana.
Unajua kila mtu ako na bahati yake. Huwezi jua jamaa ametafuta kazi muda gani lakini
yes. Yes.
Hebu utakata simu.
hapati.
Yes.
Huyo ni nani sasa ananiambia hapa?
Usikate simu, usikate.
Ongea bro. Ongea.
Mimi naona ule jamaa wa Timboroa. Huyo jamaa ndiye inafaa abebe wheelbarrow 30 na viboko juu yake.
Yeye mwenye ameongea huyo Githenya.
We. We.
Huyo jamani inafaa viboko.
Atandikwe.
Nyumbani ni nyumbani, kama bahati yako iko iko.
Iko.
Pokea mwisho.
Pokea mwisho. Rafiki yangu hapa Collins Adede anasema you guys are not serious. I have a 13-year-old boy.
Yes.
Tayari nimeanza kumwambia bro, sikutaki in my house when you are old enough. I have begun preparing him.
Adede.
Adede na kupigia makofi na kuheshimu kaka.
Adede. Adede, nimekuita mara ngapi Adede?
Hai. Hai. Mimi kama babangu angekuwa Collins Adede na nikitoka hiyo nyumba, kila mtu anaishi maisha yake.
Wacha kupea pressure huyo kijana.
Adede uko sawa.
Tusisumbuane.
Adede, you are a man.
Tusisumbuane. Si umeniambia kabisa bro,
Wewe ni mwanaume. Hata ukiwinda unalinda.
Adede, hiyo pressure unapea huyo kijana utamfanya afanye mambo ambayo si sawa.
sikutaki hapa. Kabisa.
Tafadhali change that mind.
Kabisa.
I have a son.
Kabisa.
I have a son anaitwa Chris Junior.
Okay.
Okay.
Tayari nishamfunza wewe ndio, ni mdogo ako na miaka kama 6, nishamfunza you are the man.
Ehe.
Wewe ndio you are taking care of your mom and your sister and your grandmom.
Does staying in your mother's house take away your manhood?
Sikiza. You are the man.
No, come on.
Start living as the man. I tell him every day.
Come on, Chris. No.
I call him and namwambia bro, namwita sasa bro sasa.
Yeah.
You are a man. Lazima namfunza akiwa kwamba you take care of the girls, not the other way round.
Ai.
Ushaelewa? Ha?
Hii dunia kila mtu ako na clock yake. Simu moja ya mwisho kabla tujasepa. Good morning.
Jeff Wazuli.
Yes sir.
Huyu ni Ode Chapala.
Yes, Ode Chupala.
Hata Yesu Kristo anaishi kwa baba.